Wafanyabiashara wa Londiani wamo hatarini miaka miwili baada ya ajali mbaya barabarani. Ajali iliyotokea eneo hilo ambapo watu zaidi ya 52 walipoteza maisha yao na wengine 30 kujeruhiwa vibaya. Wakazi wanasema wamerudi barabarani kuuza mali zao kwa kuwa ahadi ya waziri wakati huo Kipchumba Murkomen ya kuwajengea soko haijatimizwa bado.
Wafanyi biashara wanaouza bidhaa zao katika eneo hili la Londiani wako hatarini. Kumbuka miaka miwili iliyopita kulitokea ajali, na hii ni baada ya lori kupoteza mwelekeo na kuua watu zaidi ya 52. Wakati huo huo, aliyekuwa waziri wa barabara Onesimus Kipchumba Murkomen aliweza kuahidi wafanyabiashara hao ya kwamba watatengewa mahali pa kuuza bidhaa zao, lakini kutoka wakati huo mpaka sasa hivi bado wafanyabiashara hao wanahangaika, kwani wanauza bidhaa zao kando ya barabara.
Tangu ile accident ifanyika hapa, tukasema market tutaletewa hapa, tutatengenezewa hapa, lakini kwa saa hii bado hatujaona chochote, hata choo hatuna, market ya kuuzia hatuna. Saa zingine hapa breki kisha kwa magari tuko na shida sana, tunakimbia tunaanguka. Sasa saa hii hakuna kitu yenye ametusaidia.
Tumekuwa na shida sana kwa sababu gari zinaweza kuwa zimekata brake huko juu, inakuja na spidi yote. Sisi wote tuko huku tu tunahangaika na kukimbia kila kando. Sasa tungeomba tutengenezewe soko, tuwekee soko na choo. Tunaomba hiyo tu. Murkomen alikuwa ametuahidi atimize hiyo ahadi yake.
Tujaona usaidizi ya serikali ya kaunti. Kipchumba Murkomen venye alikuwa waziri wa roads akatuambia atatujengea soko hapa, wanunue hiyo shamba, lakini hiyo tujaiona.
Kutoka ile siku tuliahidiwa ya kwamba tutapewa mahali pa kazi, mahali pa kufanyia biashara, hatujawahi ona mtu yeyote kutoka kwa serikali hii yetu ya Ruto.
Napenda tu watuwekee mawe kuanzia sehemu inaitwa Mau Summit iende karibu mpaka Chepseon. Hiyo ndio ingetusaidia, ndio tuache na waweke barabara, wapanue barabara. Hiyo ndio itatusaidia. Magari ya kwenda juu inaenda ikiwa peke yake na ya kuteremka inaenda ikiwa peke yake. Hiyo tu ndio ningeomba. Si mimi ni vitu zangu za kazi zilipotea, lakini sina maneno mengine.
Ripotia NTV kutoka kaunti ya Kericho, mimi ni Winnie Chepkemoi.